Kwenye hii episode nataka nikuletee story ya mazungumzo kati ya mimi na mwanafunzi wangu mmoja ambaye alikuwa ananiomba ushauri kwenye issue moja inayomsumbua. Yeye alianza kwa kuniambia, "Mwalimu, nahisi sina uhakika na hii safari ya maisha yangu, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijajua nini ambacho ninaweza kukifanya kwenye maisha yangu." Mimi nikamwambia kinachoendelea kwako ni hatua. Hata hiyo hatua uliopo, yani kutojielewa, ni hatua, kwamba majibu kwenye maisha huwa hayapatikani kabla haujaanza kuwa na maswali, lakini pia maswali huwa hayaanzi kuulizwa kabla hujakutana na wakati ambao haujielewelewi. Tatizo moja la msingi, watu wengi huwa wanahisi kwamba ukishajibu maswali fulani kwenye maisha unakuwa umejibu maswali yote. No, life is a game of cycle. Ni mchezo fulani wa mzunguko, una mduara wa kuzunguka vitu ambao hauna mwisho mpaka siku ambapo utaondoka hapa duniani. Kila siku utakuwa unakula, unalala, unavaa, unaamka, unaoga, unapiga mswaki. Vile vile kuna mambo utakuwa unayafanya kwenye maisha, utakuwa unajiuliza maswali, utakuwa unatoa majibu, utakuwa unapata struggle, utakuwa unasolve hili, unasolve lile. Kwa hiyo kila level ni hatua. Yeye akaniambia, sasa mimi naanza kuhisi kama napoteza muda, kwa sababu hili swala la kuweza kujua nini ninataka kufanya na maisha yangu imekuwa ni kitu ambacho na struggle kwa muda mrefu. Nikamwambia haupotezi muda kwa sababu kila kitu kipo kwa sababu. Yaani hata hiyo level uliopo kuna vitu ambavyo umefanikiwa kuviaccomplish usingefika hapo ulipo. Kuna vitu vimefanikiwa nyuma yako usingefika hapo ulipo. Kwa hiyo mimi kitu pekee ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kinachokuumiza zaidi ni kukosa matokeo makubwa kwenye maisha yako, lakini haupotezi muda. Matokeo makubwa tu ndio ambayo yanakufanya uhisi kwamba unapoteza muda. Kwa hiyo akaniuliza swali, sasa naweza kufanya nini? Nini natakiwa kufanya? Nikamwambia mimi kama kuna kitu cha msingi ambacho ninafahamu ni kwamba mnaweza kukusaidia mambo mengi, lakini siwezi kukusaidia kujua wewe ni nani. Nitakupa maarifa, nitakupa ujuzi, nitakuuliza maswali, nitakusaidia usijisikie vizuri kwenye hiyo hali ambayo uko nayo. Lakini mwisho wa siku siwezi kukujibia swali wewe ni nani, kwa sababu wewe ni nani ni swali very personal, liko ndani yako na majibu yako ndani yako. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho naweza nikakusaidia, nitakupa hii njia ambayo sasa natamani hata wewe ndugu unayenifuatilia uweze kuielewa sawa sawa. Nikamwambia nitakupa hii njia. Naomba uanze ku take notes, uwe na peni na notebook yako, sehemu ambayo utakuwa unaandika vizuri na kutunza kumbukumbu za yale ambayo unaandika. Alafu anza kufikiria watu wote ambao umekutana nao kwenye maisha yako wakafanikiwa kukuimpress, kukuvutia kwa kiwango cha juu kiasi kwamba ukatamani kuwa kama wao, ukatamani kufanya wanaoyafanya. Niandikie jina la huyu mtu ni nani, andika kitu ambacho yeye anakifanya na maisha yake. Alafu mwisho wa siku andika huyu mtu anafanya nini. Nikamwambia ninakupa pungufu ya wiki mbili. Chini ya wiki mbili wewe umemaliza hii kazi. Kama kuna mtu ambaye umewahi kukutana naye zamani na unamkumbuka, andika huyo mtu jina lake, andika kitu ambacho anakifanya, andika sababu iliyokufanya akuvutie. Kwa sababu lazima uelewe, unapokutana na mtu alafu mtu akakuvutia, sio kwamba yule mtu amekushangaza na kukupendeza sana kwa kitu ambacho yeye anakifanya au kwa kitu ambacho yeye yuko nacho. Yule mtu amekuvutia in fact kwa sababu wewe umejiona ndani yake. Hajakuvutia yeye, ila wewe ndio umevutwa na wewe ambaye umefanikiwa kujiona kupitia yeye. Ni kama umemtumia yule mtu kama kioo cha kuweza kujiona wewe vile ambavyo unaweza kuwa na vile ambavyo unaweza kufanya. Kwa hiyo nafikiri kama kuna njia rahisi kuliko zote ya kuweza kujua wewe ni mtu wa namna gani, kitu gani unataka kukifanya na maisha yako, kitu gani kina mguso wa kipekee kwenye maisha yako, ni kupitia watu ambao wamekuimpress na kukuvutia sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo tengeneza list ya watu ambao wote waliwahi kukuvutia utakaoendelea kukutana nao ndani ya kipindi cha wiki mbili. Alafu utaanza kuona kwenye hiyo list ya watu kuna kitu fulani tunasema common denominator. Kuna kitu fulani kama kinajirudia tena na tena. Utakuja kugundua kwamba kuna vitu ambavyo wanavifanya somehow vinaelekeana kufanana na kitu ambacho kinakuvutia kwao kinafanana. Mwisho wa siku hivyo vitu ambavyo unaona vinafanana ndio vitu hasa Ambavyo wewe unatakiwa kuvipa attention yako na kuvipa focus yako. Kama kuna jambo moja ambalo mimi nina uhakika, napenda nikusisitizie uweze kulielewa. You are the chosen one. Hauko hapa duniani kwa bahati mbaya, hauko masaa haya kwa sababu kwa bahati mbaya, hausikilizi hii session kwa bahati mbaya. Wewe ni mtu ambaye umechaguliwa kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya jambo maalum, na ni hakika utakuwa na maisha mazuri na utafanikiwa sana hapa duniani. Lakini anza kusolve hiyo mystery kwenye maisha yako kwa kujua wewe ni nani. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.